Furaha iliyoje kwa wana Konde Gang. Harmonize ameweza kuiheshimisha Konde Gang. Naweza nikasema Harmonize anastahili kupewa maua yake katika industry ya Bongo Flava kwa hiki ambacho ameweza kukionyesha msanii kutoka Konde Gang, huyu ambaye ni CEO wa Konde Gang na Konde Gang FC. Ni kitu kikubwa sana ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo anastahili kupewa heshima yake, lakini kikubwa cha kwanza ni kukumbushe uweze kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele au notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Pia kule Instagram ukitufollow, tunapatikana kama Ngobe TV, utakuwa umetisha kinoma noma. He bwana. Harmonize ameweza kuonesha heshima kubwa sana mbele ya wadau wa muziki kupitia albamu ya Marioo. Harmonize aliweza kushirikishwa katika nyimbo ya Marioo ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Hii nyimbo inakwenda kwa jina la akiwa ameshirikishwa na Marioo katika albamu yake ambayo ameachia siku ya juzi na imekwenda kufanya poa zaidi. Kwanza kabisa Harmonize siku ya jana ya juzi kama sikosei, aliweza kutrend akiwa na mwanadada ambaye anafahamika kama Malaika na aliweza kuzungumziwa sana, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Konde Gang hawakuweza kupendezewa na hicho kitu. Sasa basi Harmonize aliweza kuwauliza mashabiki zake kwamba ni nini wanahitaji sasa, manake amewatambulisha shemeji yao lakini bado hawajapendezewa naye. Basi kupitia kurasa wa Instagram Harmonize aliweza kuposti clip akiwa na Malaika, lakini kuna mwanadada ambaye anafahamika kama Tanasha. Huyu alishawahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, pia aliweza kukomenti na Harmonize akaweza kujibu komenti yake. Tanasha Donna alikomenti akaweka alama ya moto na Harmonize akaweza kumjibu Big Donna, na wadau wakamaanisha kwamba Harmonize ameweza kuhamia kwa Tanasha Donna na wakaweza kuandika basi tumekwisha Harmonize hapa sasa ni level yako, kwamba Harmonize ashapata level yake, ile ilikuwa sio level yake. Ukifuatilia comment za nyimbo ambayo Harmonize pamoja na Marioo wameweza kuifanya, wadau wengi wamependezewa sana na kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Ni kitu kikubwa sana na wengi sana kimeweza kuwavutia. Nyimbo hii ambayo ina masaa 10 ambayo ni video visual kwa ipo trending namba 7. Ni kitu kikubwa sana kuwa trending namba 7 afu ukifuatilia Marioo ameachia albamu ambayo ina nyimbo kadhaa, kwa afu ni wasanii wakubwa sana ambao wamehusika katika albamu hiyo, lakini nyimbo ambayo ameweza kufanya na Harmonize imeweza kushika trending namba 7. Je, unadhani kwamba Harmonize ana support sana washikaji zake, anahusika sana katika kupush nyimbo ambazo hata sio zake ameshirikishwa? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele au notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kujipatia habari mbalimbali ambazo zinatoka hapa hapa. Asante sana.